Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yanga baada ya kuonekana kabisa kwamba timu ya mwananchi, mwekezaji ni mwananchi mwenyewe, yani mabilionea wengi wamejitahidi kuja kujitokeza ili kuweza kuwekeza katika timu ya Yanga, na wanasema kiukweli, ili kuweza kuwekeza katika timu ya Yanga hutakiwi kuwekeza peke yako, kwani Yanga ni timu ya watu wote, yani kila mtu anawekeza kwa sehemu yake. Sasa kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba kuna bilionea mmoja wa Kiarabu baada ya miongoni mwa wanachama wa Kongo ya timu ya Yanga ambao wako katika safu ya uongozi wa timu hiyo, safu ya juu, bila kuweka wazi jina lake, alisema kuna bilionea mmoja wa Kiarabu amekuwa interested, yani amependa kuwekeza katika timu ya Yanga. Sisi kama Wanavumbua TV, kazi yetu haikuwa kupokea udaku, kazi yetu ilikuwa ni kutafuta taarifa za uhakika kwa haya yanayoendelea katika timu ya Yanga. Sasa kwa taarifa tulizonazo, anasema bilionea huyo ni kweli ametuma maombi ya kuwekeza katika timu ya Yanga, na bilionea huyo ni yule anatokea katika nchi ya UAE, yani United Arab Emirates. Kama unavyojua ni miongoni mwa nchi zenye mabilionea wengi sana duniani, na wameweza kuwekeza katika timu nyingi za kidunia hadi kubwa kama Man City, Paris Saint-Germain. Lakini huyu bilionea yeye hana rekodi ya kuwekeza katika michezo, ameona aje aanze biashara zake kuzitangaza katika Afrika Mashariki na Kati, na timu ya Yanga amependezewa naye. Naam, huyu bilionea jina lake anaitwa Hussein Sajwani. Hussein Sajwani akiwa na utajiri wa dola net worth, yani dola bilioni 4.9, dola US dola bilioni 4.9. Unachotakiwa wewe uconvert bilioni 4.9 za Kimarekani dola uzidishe mara 1000 alafu mara 1000 ili upate pesa madafu za kibongo. Naam, alivyoulizwa kwa nini amekuwa interested, anasema soko la Kiafrika ni kubwa, hivyo kuja kwa yeye kama mwekezaji kuja kuwekeza katika soko la Afrika haoni shida, na sehemu za michezo ndio zimekuwa zikiwalipa wafanyabiashara wakubwa wengi, akitolea mifano ya wenzake kama akina Shehe Mansour ambao wanatoka nchi moja na wamewekeza soko la Ulaya. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.